Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba uko vizuri. Once again, nafurahi sana nikikutana nawe hapa. Tuzungumze mambo mawili matatu ya kile kinachoendelea katika soka. Ninaamini kabisa unatamani kusikia ni nini ambacho kinaendelea. Kama nilivyokuambia, nimekivalia njuga swala la dabi ya Kariakoo ili tuweze kujua ni nini kinachoendelea. Ebana, kikosi cha Young Africans rasmi kimekubali kuugawa ubingwa kwa Simba Sports Club. Hii inaweza ikawa ni kauli nzito sana mimi kukwambia hivi, lakini nina maana yangu kwa nini nimediriki kukwambia maneno haya kwamba rasmi sasa kikosi cha Young Africa kimekubali Simba Sports Club wawe mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa nini nakwambia hivi? Kwa sababu ukiutazama msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara jinsi ulivyokaa, utakubaliana na mimi kwamba kikosi cha Young Africans kinaongoza hii ligi kikiwa na matokeo mazuri sana kusema la kweli. Wamekuwa na msimu bora wakiendelea kumkimbiza Simba kwenye baadhi ya mechi, lakini pia kuna baadhi ya sehemu ambayo Simba yeye alipoteza mechi, alipoteza points na Young Africans wakaweza kuzisecure. Young Africans wako juu ya Simba kwa alama moja peke yake, lakini kikosi cha Young Africans kina michezo mitatu sawa sawa na Simba ambao wana michezo mitatu. Maanake ni kwamba ikiwa Young Africans wataendelea kumaintain mpaka mwisho wakiwa na kasi hii, wana uhakika kabisa kabisa wako mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu Simba hata akishinda, akishapoteza mchezo dhidi ya Young Africans na Young Africans akashinda hizo mechi mbili zilizosalia, maanake Young Africans atakuwa amebeba ubingwa kwa tofauti ya alama 4. Lakini hata mechi ya dabi ya Kariakoo ikimalizika kwa sare ya bao 1-1, maanake ni kwamba kikosi cha Young Africans kitakuwa kimefanikiwa kwa mabingwa kwa tofauti wa alama 1 kama atashinda mechi zake zote. So kitendo cha Young Africans kuendelea na mgomo wao maanake kinawapa uwezekano kikosi hiki cha Simba kuweza kubeba ubingwa, kwa sababu sioni kama Kagera Sugar ama Ken Gold wanaweza wakamsimamisha Simba. Sioni hiyo Simba ambaye atakubali kupoteza hiyo michezo miwili na apoteze ubingwa. Watainvest kila kitu walichonacho kuhakikisha kwamba wanaubeba huo ubingwa. Simba wao kimsingi hawaongei sana, wameamua kuchagua kuwa kimya. Wameamua kuchagua kwa kimya kwa sababu ambazo wao binafsi wanazijua, kwa sababu yani wanajaribu kupiga picture kwamba kwa nini tuzungumze. Wao wanafurahia umoto ukiendelea kuwaka kwa namna hii. Wanafurahia kuona Young Africans wakiendelea kuwa na mgomo wa namna hii, kwa sababu watakuwa wameenda kuokota dodo chini ya mstimu, na wao wanachosubiri ni end product, kwa sababu sasa hivi hawezi wakazungumza jambo lolote lolote lile kuhusu hii mechi. Wao watakachofanya ni kujiandaa kwa ajili ya kwenda uwanjani tarehe 15 ya mwezi wa 6 ya mwaka 2025. Mapema hii leo nimepata bahati ya kuzungumza na Ali Shaban Kamwe nikimuuliza juu ya taarifa ambayo jana nilikufahamisha kwamba kuna mtu ambaye yupo kwenye bodi, I mean yupo kwenye kamati ya uendeshaji wa Ligi Kuu Tanzania Bara alimaarufu kama kamati ya saa 72 amejiuzuru, ambaye inasadikika anafahamika kama George Mayawa, kwamba huyu ameng'atuka madarakani. Na nikasema kama kweli huyu bwana ameng'atuka madarakani, manake atakuwa ametengeneza muktadha mwingine wa hawa watu kuanza kuona okay, kumbe hiki kitu kinafanikiwa. Sasa kama kuna mtu amejiuzulu, tupunguze machungu na tupoze nafsi tukacheze mechi. Nikadhani labda inaweza ikawa ni mind game ya kuwatia Young Africans kwenye boksi kwamba kiongozi fulani amejiuzulu, basi njoo tucheze mechi, na huyu angebebeshwa zigo zima kwamba uzembe wake ndio ambao ulisababisha labda mechi ya dabi ya Kariakoo ikaahirishwa. Lakini nikakwambia pia katika uchambuzi wangu kwamba iko kilibidi kifanyike mapema sana. Ilibidi kifanyike kabla hata hatujafika leo. Yaani kwenye zile siku za mwanzoni mwanzoni wakati sakata linaendelea kwenye tarehe 10, 12, 13, huyu bwana ilibidi awe amejitoa mwenyewe kwamba bana, kwa hiki ambacho kimetokea ninaomba mimi nikae pembeni, ninakiri kwamba mimi ndo nimesababisha hii mechi isichezwe. Manake tungekuwa tumeshacheza na mind za watu na Young Africans wangekuwa kwa salama. Lakini msimamo wa Young Africans kwa mujibu wa Ali Shaban Kamwe uko pale pale. Wao wanachokisema ni kwamba hawaamini kama kuna siku nyingine ambayo watacheza dabi ya Kariakoo nje ya tarehe 8 ya Machi mwaka 2025. Kwa hiyo wao maandalizi yao yanaendelea, na hayo maandalizi hayaendelei kwa sababu ya mechi ya tarehe 15, bali maandalizi haya yanaendelea kwa ajili ya mechi ya tarehe 18 ambayo itakuwa inapigwa Ligi Kuu Tanzania Bara, ili wao waweze kumaliza msimu vizuri, wakisema kwamba mchezo nambari 184 kwao walishamaliza na hawana sababu ya kupeleka timu uwanjani. Kwa kauli nyingine ni kwamba Young Africans hawasikii cha mswalishaji wala msala. Vovote vile kwao kinachoendelea kwenye akili yao ni kwamba mechi ishamalizika, na Ally Kamwe hiko ndicho ambacho alichokithibitisha kwamba mechi kwao walishamaliza na hawana wakati mwingine tena wa kuanza kuambia umma bana, ilibidi tufanye hivi, ilibidi tufanye hivi. Hapana, wao mpaka hapo walipofika walishamaliza na mambo mengine inabidi yaendelee kama ambavyo inavyostahili kuwa. Of course si kitu kizuri, kinatia ukakasi na kinajaribu kutengeneza taswira nyingine ambayo kwangu mimi naweza sema ni hatari pia katika mpira wetu, na unaona huko tunakoelekea, tunaelekea pabaya sana. Kwa maana kama watu wanafika kwenye hatua ya kusema sisi tumefika kwenye hatua hii, maana yake misimamo ni mikali, wamekuwa ni wafidhina. Lakini kitu kingine ambacho kilikuwa kinajaribu kugonga nyoyo za watu na kila mmoja akaanza kujiuliza sasa hii itakuwa vipi, tutafanya vipi, ni ishu ya mechi ya kirafiki ambayo nilikueleza kwamba Young Africans inasemekana tarehe 15 Juni mwaka 2025 watakuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya kikosi cha Rayon Sports, na kwa mujibu wa Ally Kamwe amethibitisha kwamba kweli walipokea barua ya mwaliko kutoka kwenye timu ya Rayon Sports, na si hao tu, bali kuna timu nyingine kutoka Kenya, FC Leopard, ambao na wao wako tayari kukipiga dhidi ya kikosi cha Young Africans, lakini hakuweka wazi tarehe ambayo hiyo mechi itachezwa. Kwa maana yake wao walichojibu ni kwamba wanatafuta sehemu ambayo itakuwa huru and then mechi iweze kupigwa, na haiwezi ikawa kwa sasa hivi kwa sababu Young Africans watakuwa wanavunja kanuni na sheria. Kwa hiyo Ally Kamwe amethibitisha hayo mambo mawili. Jambo la kwanza ni mechi ya tarehe 16, tarehe 15 mwezi wa 6 hawapeleki timu, na in fact wao wanadhani mchezo huo ulishamalizika. Hakuna namna nyingine ambayo wanaweza wakawashawishi wapeleke timu. Sijajua kama hiyo wataweza kuisimamia mpaka mwisho. Lakini pili, ni issue ya mechi za kirafiki. Amethibitisha kwamba kweli Young Africans walikuwa na mechi ya kirafiki, lakini mpaka sasa haijapangiwa tarehe mahususi ambapo hii mechi itabidi ichezwe. Mimi nadhani nimekupa update ya hiki kinachoendelea, na mimi ninachoendelea kukwambia my friend, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare, kwa sababu kila taarifa ambayo nitakuwa naipata nitakuwa nakufikishia kwa wakati husika, kwa sababu kazi yangu mimi ni kuhakikisha ninaangalia ni nini kinachoendelea and then nakufahamisha. Naitwa Almachius Boniface Kanyasi, asante and bye bye.